Asante, shukran sana. Na swali letu lingine katika siku ya leo nasema, asalamu alaikum. Hivi tunaambiwa kuwa majini yamefungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, inakuwaje watu wanapandisha majini ndani ya mwezi huu? Anaitwa Masudi Ali. Karibu.
Hii wiki hii Ijumaa, alhamdulillah, nilitoa kalima kuhusu mambo haya pia, kwamba kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano hadithi hii ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala Ramadhana, itakapoingia Ramadhani, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghulikat abwabu jahannam, na inafungwa milango ya moto, wa sulsilati shayatin, na wanafungwa minyororo mashayatini.
Ndio. Sahihi. Tayib.
Na riwaya nyingine, tughallu fihi mardatu shayatin.
Tayib.
Moja imekuja general kwamba mwezi wa Ramadhani ikiingia usiku tu wanafungwa nyororo mashetani wote.
Subhanallah.
Lakini imekuja nyingine, riwaya nyingine kwamba kumbe sio wote, ni wale mashetani mutakabirin, majabarin, vingunge, viongozi wa mashetani ambao wanafanya maovu makubwa kubwa.
Ngunge.
Ndio pale tunaposema mbona baadhi ya watu wanaonekana wanaanguka mashetani, watu wengine baadhi wanazini, wengine wanalewa mwezi wa Ramadhani.
Kabisa.
Sasa hawa ni wepi? Ni kwamba hivi shetani unaona vidogodogo hivi bado vipo.
Vipo. Ndio.
Au mtu mwingine anasema sasa mbona kule Ulaya maji shetani yanafanya kazi siku zote, hayana Ramadhani wala nini? Jamani, shetani amekuja kazi yake ni nini? Sikupotosha waumini.
Kuwapoteza watu.
Haya sasa wale wanahitaji kufanyiwa kazi na mashetani.
Hana haja nao watu.
Hawataka nyinyi kina Nazaro nyinyi.
Washamalizana.
Wale washamaliza ngwe, hawana kazi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi jawabu ni kwamba, na ni kweli kama nilivyozungumza juzi kwamba kuna mambo ambayo mengine eti yanaonekana ni ya kheri, lakini ukweli ni ya kishetani, hayapatikani katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Kabisa.
Mfano haya ambayo twaita maulidi, sherehe za uzazi wa Mtume, si tuambiwa na mashekhe wetu humu bwana, ni jambo la kheri, ndani yake kuna kusoma Qur'ani, kuna watu kujikusanya kwa kuleta kasida, kuna mawaidha ndani yake, kuna itaamu taamu, kuna kuwalisha watu, kuna ubaya gani?
Kabisa.
Jambo la kheri.
Sahihi.
Unaona? Bali wengine wamefikia maulidi hata yalikuwekwa wakati wa Mtume, wanasema hivyo.
Kabisa.
Sasa swali linakuja kuwauliza, jamani, hii Ramadhani si ni mwezi wa kufanya kheri?
Ndio.
Mbona kheri hii haifanyiki sasa?
Tena wameipiga chini kabisa.
Sijui kama labda kuna baadhi ya maeneo yako maulidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hatuyaoni. Hatuyaoni kabisa.
Mimi ninachoogopa na kariri kwamba wakisha wakaona huyu shekhe wacha tumkomoe kuanzia mwaka huu aanza.
Wasije wakafanya sifa sasa. Mtihani.
Sasa huo ni ushetani sasa.
Kabisa.
Unaona Lakini kwa ukweli ukiangalia jumla, umeshawahi kusikia vilinge vya mashetani mwezi huu?
Hapana.
Mimi nakwambia juzi tulikuwa hapo Donge nyumbani kwangu kule, kabla ya Ramadhani kwa siku chache sana, kuna mganga mmoja, yeye kila mara anafanya mangoma ya mashetani, aleta maibidisi wenzie hapo. Eti juzi walivunja jungu, kawaita mashetani wakapiga ngoma za mwisho za kuaga, na hapo hapo pakasomwa na maulidi.
Ndio.
Unaona Kwa maana wakiingia Ramadhani hamna.
Anavunja jungu hapo.
Sasa siku ile ya nani hii ya Idi ikiingia, ina maana majishetani yashafunguliwa, wafanya kila kitu wanachotaka.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ni kweli kuna baadhi ya mambo yanafanyika, lakini ukweli wanahasirika. Hata wasanii umewahi kusikia wakileta show mwezi wa Ramadhani?
Hapana.
Hawa wasanii wakubwa hawa wanaumia, mapato yanaanguka.
Tena mwezi wa Ramadhani wanabadilika.
Unaona Au mfano mababa mengi yamekosa biashara.
Yanafungwa fungwa.
Unaona? Lakini ukweli ni kwamba huu ulikuwa ni mwezi wa mafunzo maalum ya uchamungu kwa Waislamu, waone kwamba maadamu tumefaulu kufanya mambo haya, kujikinga na mashari, Kufanya matendo ya ucha Mungu, basi tuendelee. Kuna wengine Mungu anawapa taufiki, wanaendelea. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tusaidie sote kwa ujumla, tuendelee kumcha Mola wetu.